Ni siku nyingine nzuri na hii ni Masasi na mshindi wetu wa Toyota Harrier kutoka Royal Pass ya PMBet anatoka Mpeta huko Masasi, na tumemfuata kama ilivyo ada ama kama tunavyofanya kwa washindi wengine. Ni Bwana Mohamed Muhibu, tupo naye hapa ili tuweze kuzungumza naye, na safari hii ilikuwa ni ya kuja kumkabidhi gari yake aina ya Toyota Harrier kutoka Royal Win Pass ya PMBet. Bana, mambo vipi?
Ah, fresh na
Tumekuja paka nyumbani kaka.
Eh, asante kwa kunifikia.
Tangu unaona kwenye website kumetangaza kwamba ni mshindi wa Toyota Harrier kutoka PMBet, ulijisikiaje kwanza ulipokeaje zile taarifa, lakini ulikuwa unaamini kama ushindi ni kweli?
Eh, najisikia vizuri ila imani ilikuwa ni asilimia 50 kwa 50 kwamba naweza kanifikia ama kuto nifikia, ila nashukuru kwamba mmenifikia.
Ulivyopata habari za ushindi, kuna ndugu yoyote ulimwambia ama rafiki ama jirani?
Ah, kiukweli sikumshirikisha mtu.
Umefahamu lini PMBet?
Ah, inaweza ikafika miaka 4 sasa hivi.
Na unajishughulisha na nini sasa Bwana Mohamed?
Anajishughulisha na biashara.
Na una muda gani sasa toka umefahamu PMBet?
Ah, kiukweli na muda mrefu na kama miaka 4 hivi.
Michezo gani ambayo unaicheza zaidi ukiwa na PMBet?
Ni Aviator.
Wow, just wow. Unajua tukiongeaga hivi watu wanachukulia poa poa, lakini nilivyoona jezi ya Yanga ya kijani kwanza, goosebumps zile zikaanza kunyanyuka, vinyweleo vikasimama, vinyweleo vya mwili vikasimama. Jezi ya Yanga ya kijani ni untouchable, yani haishikiki, haigusiki. Jezi kali sana. Na kwa nini nimeposti ile jezi nikasema hii jezi ya moto kwelikweli kama Ulaya? Kama uliangalia pale nimeposti nikasema hii jezi kama Ulaya. Kwa sababu kwanza jezi imezingatia miiko na misingi ya klabu. Unajua klabu ya Yanga ni kijani na njano. Na kwenye ile kijani misimu mingine nyuma ilikuwa inanakshiwa nakshiwa kwa vitu vingi sana. Utaona imewekwa magorofa, utaona wamewekwa watu wengi sana mpaka watu wakasema hapa hata mzee Mpili unaweza ukampata. Lakini mtazama hii jezi ya kijani ya Young Africans, namna ambavyo imeweza kuzingatia misingi ya jezi zao. Kwanza ni kijani, alafu sio tu kijani, kijani yenyewe yani ile kijani kibichi iliyoiva. Alafu nilichopenda ni kwamba haina makorokoro, unaelewa vizuri. Ile jezi unaweza ukapata ukweni, ile jezi unaweza ukapata kanisani, ile jezi unaweza ukaenda nayo popote, ile jezi ya Yanga ile ya nyumbani ile. Kwa sababu ukiangalia hapa unamwona GSM, sawa, ambaye ndo anayowafadhili Yanga, alafu ukiangalia huku unaona ile brand logo ya Yanga, sio? Alafu chini ndo mdhamini mkuu wa Yanga sasa amesimama pale, main sponsor. Jezi haina mambo mengi ile mzee, jezi imenyooka. Yani ile jezi ukivaa sehemu ile jezi, umeenda benki kutoa pesa, watu wanakupisha. Jezi ya Yanga ile umeenda kutoa pesa zako benki pale, kwenye mstari umekaa kwenye mstari, sio unataka utoe pesa, wanakupisha.
Yaani benki alafu anakupisha utoe wewe.
Yani wewe unakuwa wa kwanza tu. Ama unataka kuingia kwenye daladala, unataka kuingia kwenye daladala labda Mbagala hicha zile uko zako Makumbusho stendi pale.
Ndio.
Unataka kuingia kwenye daladala mnashindana ile, unajua daladala za Mbagala zile za kugombania.
Ndefu.
Watu wanakupisha unaingia wewe. Wakati hao wanaingia na dirisha wanapambana waingie, wewe wanakupisha bana, ingia bana, jezi ni kali sana. Na Ya nyumbani mimi nasifia kwa wale waliopewa kazi ya kudesign.
Hiyo ya nyumbani hiyo.
Amedesign vizuri sana, mkato wa jezi umenyooka sana. Lakini nilichokipenda pia ni ubunifu uliotumika kwenye kupiga hizi michirizi hizi papi mbili, kwa maana daima mbele nyuma mwiko. Wametumia slogan yao ya Yanga, sijui naelewa vizuri. Haina mambo mengi kiufupi. Ile ni jezi ambayo unaweza ukaivaa popote. Jezi imenyooka sana. Jezi kama hizi naziona tu Ulaya na nimeangalia sana ligi za Ulaya. Jezi kama hizi nimeziona sana Ulaya mimi. Ukienda PSG unaikuta jezi kama ile pale. Ukienda Bayern Munich pale unaikuta jezi kama ile pale. Ukienda Barcelona ni jezi fulani heavy metal material, yani material yake ni mazito. Quality yake, alafu ni jezi ambazo zinavutika. Kwa maana unaweza ukavaa wewe una kitambi lakini bado ikakuachia ukapata sehemu ya kula chakula bado ikakuachia. Haikukamati kwa maana ni jezi fulani ambayo inaachia. Unaelewa vizuri eh?
Ndio.
Jezi ya Yanga Afrika. Kwa hiyo hii ni jezi ambayo kiufupi imenyoka sana. Ndio maana nimeanza kuposti pale watu wanaanza kuniambia wanacheka. Sitani. Yanga wana jezi. Sasa mashabiki wa Yanga shauri yenu bana. Mimi nimeshamaliza. Nimewambia jezi mmepata. Jezi kama jezi mmepata. Yaani hakuna kisingizio kwa sasa.
Sema nimeiona baada ya Yanga kuposti, Shalulile imemkaa kweli kweli. Na alikuwa anamsema mzee lakini jezi imemkaa katokelezea vibaya sana. Manake huu mtoko inaonekana
Peter Shalulile. Shalulile imempendeza na Shalulile jezi zote zimempendeza. Nimeangalia ile ya home kit, away kit na ile third kit.
Mchezaji ambaye amenogewa sana na amenogesha sana jezi za Yanga ni Peter Shalulile. Unajua Shalulile si watu walikuwa wanasema ni mzee. Shalulile ana muonekano wa kistar. Alafu Shalulile ni mchezaji ambaye ana ile baby face. Ukiangalia body language yake, look yake ile ni kama baby face, bado kijana hivi mbichi mbichi. Kwa hiyo jezi ile imemkamata, alafu pia bado mdogo, yani umbile lake dogo dogo hivi. Unajua ukiwa na mwili likubwa, mwili jumba, ukivaa jezi unaonekana yani wewe kama bouncer, yani unaonekana kama mchezaji. Kuna wachezaji ambao ni wamesajiliwa ni mabouncer. Wakivaa jezi sasa, huyu jamaa ananyanyua sana vyuma huyu, huyu bodyguard huyu, lakini Shalulile ana mwili wa kiuchezaji, ndio maana kila jezi aliovaa imemtoa sana. Lakini mwingine iliyomtoa ni Allan Okello. Wewe angalia jezi alilopiga ilivyomnyooka, lakini pia hata Dickson Job wamependeza kiusema kweli. Jezi kali sana ya kijani, bado nitasema jezi ya nyumbani ni jezi kali, jezi bora sana.
Kali sana. Bana, twende kwenye jezi ya pili. Jezi ya pili ya njano bana, material yake umeelewa ina maana gani ile? Nimeona kama kuna weusi weusi humu na nini.
Ya jezi ya Yanga ya pili kwa maana ya home away, Away kit.
Hiyo ni away sasa.
Away kit ya Yanga ni kali. Ukiangalia kwenye caption yangu pale nimesema wow just wow. Kwa nini nimesema wow just wow? Kwa sababu imezingatia pia misingi ya jezi za Yanga. Jezi za Yanga tunajua ni green and yellow. Yellow na yani rangi ya kijani na njano.
Alafu na nyeusi.
Na nyeusi pia, jezi ya tatu. Sasa jezi ya njano ukiangalia haijanakshiwa nakshiwa. Yaani ni njano unaiona ile pale. Alafu ile mistari meusi bado iko kwenye jezi ya Yanga, kwenye misingi ya jezi zao. Ukiangalia hapo kuna maandishi ya Y. Ile nyeusi nyeusi Y kwa maana Yanga. Yaani ukipita kila sehemu ni Yanga. Najua wao Yanga Afrika wataenda wataelezea zaidi, lakini ukiangalia kwa jicho langu utaona pale kwenye yale maandishi meusi yanaonyesha kwamba ni Yanga. Y ile inamaanisha Yanga, lakini pia ni jezi nyingine kali sana ambayo ile jezi pia nimeandika wow just wow kwa sababu jezi ya njano ilikuwa wanatia mambo mengi sana. Lakini this time around ukiangalia jezi imesimama, jezi imesimamia kucha untouchable. Ni jezi ambayo sasa hivi ukiweka sokoni pale sidhani kama kuna mtu ambaye anaweza akawa doubt, kama ambavyo mara zote wamekuwa na maswali mengi sana. Ni jezi nyingine imenyoka sana.
Imenyoka. Bana, twende kwenye jezi ya mwisho kabisa, jezi ya tatu. Ukiangalia design ya mstari wa pembeni kama vile PSG msimu uliopita alikuwa na mstari wa pembeni hivi umenyoka umeshuka chini. Jezi ya tatu imeonekana kama vile ina, kwa muonekano wa picha inang'aa kwa mbali kama gold gold fulani hivi na nini. Nini tafsiri ya jezi ya tatu? Umeizungumza na mimi niona kwenye post yako umesema hata mke ukienda unapewa bure kupitia jezi ya tatu.
Kabisa.
Kwa nini umesema maneno hayo mazito bwana?
Mimi ni mtumishi wa Mungu, siwezi kudanganya.
Kabisa.
Mimi ni mtumishi wa Mungu, siwezi kudanganya.
Jezi unapewa hadi mke.
Ukiwa unafanya kazi na mtumishi wa Mungu huwezi kuongea ongea uongo bwana. Kiufupi jezi ya Yanga ile ya tatu au third kit ile ni jezi neutral. Unaweza ukavaa shabiki siku ya mechi, ama unaenda zako labda kanisani, unaenda zako labda sehemu ya starehe, sehemu yoyote ile jezi ukaipiga. Na kwa tafsiri yangu haraka haraka, ile jezi ya Yanga ya tatu, ile third kit, ile jezi inaitwa jezi ya dhahabu. Jezi ya dhahabu ama jezi ya GSM wa Katoro. Ile jezi ya tatu inaitwa jezi ya GSM wa Katoro. Kumbuka Yanga wameenda kufanya uzinduzi ya wiki ya wananchi pale Katoro Geita kwa GSM wa Katoro. Kwa nini nasema ile ni jezi ya GSM wa Katoro? Ile ni jezi ya GSM wa Katoro kwa sababu kwanza amewaheshimisha, amewaita Yanga wakaenda hadi Geita Katoro ambako tunafahamu kule ndio machimbo ya dhahabu. Wachimbaji wakubwa wa dhahabu wanapatikana wapi? Kule Katoro Geita. Sawa sawa. Ukiangalia kwa nini nimesema ile ni jezi ya dhahabu na ni jezi ya GSM wa Katoro. Angalia upande mmoja ni nyeusi kali sana, alafu upande nyingine ni gold.
Kamstari ka gold.
Kale ile papi iliyoshuka ile ya gold yote ile ndio GSM wa Katoro. Yaani kwa maana inamaanisha ni jezi ya dhahabu na ni jezi ya mashabiki wa thamani, ni jezi ya mashabiki wa dhahabu, ni jezi ya mashabiki wa gharama kubwa sana. So kwangu nitakwambia ile ni jezi ya GSM wa Katoro na ni jezi ya dhahabu kwa sababu imezingatia misingi kwanza nyeusi, alafu amepiga dhahabu. Kumbuka Yanga ni klabu ya hadhi ya nyota 5. Ukiangalia ni klabu ambayo kwa hapa Afrika Mashariki na Kati ni klabu ya hadhi ya nyota 5 kwa sababu ndio klabu ambayo ina makombe mengi kuliko klabu nyingine. 32 makombe ya ligi kuu. Yanga ndo timu ambayo imebeba makombe mengi ukiachana ya ligi kuu, CRDB hizi FA na nini, sijui Mapinduzi, sijui Yanga ndo timu ambayo imemiliki mataji mengi kwa maana nje na ndani ya uwanja. Lakini kingine, Yanga ndo timu yenye rekodi kubwa ya kumfunga mtani wake, sijui naelewa vizuri. Kwa hiyo unaposema hadhi ya nyota 5 ni kwa sababu imedominate, totally dominant Kwa upande wa ligi yetu ya nyumbani. Sasa ile jezi ile inamaanisha shabiki yoyote wa Yanga anayevaa ile jezi ni shabiki wa dhahabu, ni shabiki kama vile GSM wa Katoro. So nimeipa hiyo jina, sijajua wao Yanga watasemaje, lakini mimi ndo nimeipa hiyo jina kwamba ile ni jezi ya GSM wa Katoro na ile ni jezi ya dhahabu, jezi ambayo ukivaa ile jezi ukaenda kuoa Usukuma, unajua Wasukuma kule ukienda kuoa hasa hasa mwanamke mweupe wanataka ng'ombe si chini ya 20 hadi 30 hadi 50. Kuna watu wanatoa ng'ombe hadi 100 pale. Lakini ukavaa tu hii jezi ya dhahabu ya Yanga Afrika third kit, ukaenda zako Usukumani kuoa mwanamke mweupe, wanakupatia mke bila hata ng'ombe mmoja. Wanakupatia mke bila hata ng'ombe mmoja kwa sababu Wanajua umebeba dhahabu.
wanajua una dhahabu.
Sasa wanajua hii wakingofoa tu pembeni tayari wapata hela ya kununua ng'ombe wengi. Yaani wakingofoa ule upande wa dhahabu ile wakaingofoa.
Ndio.
Alafu akarudishia nyeusi, wanajua ile ni dhahabu. Kwa hiyo wanajua mashabiki wa Yanga wameenda kuoa, wao wana fedha, sio fedha zetu za hapa nyumbani, wana fedha mithili ya dhahabu. Kwa hiyo nakwambia hivi, ukienda kuoa hauwezi kuchajiwa tena mahari, sijui nini, bado nataka mahari, sijui ng'ombe wangapi, sijui nini. Ile ni jezi ambayo unaweza ukapewa mke bila hata mahari. Lakini pia ukiachana na mke bila mahari, ile jezi unaweza ukaenda kukopa benki yoyote, ukaenda ukakopa, unaweza kukopa hata milioni 200, ukaenda kufanya ujenzi, ukaenda kununua magari, ukaenda kufanya biashara yoyote Yes, kwa sababu ni jezi ya dhahabu, jezi ya thamani, jezi ya GSM wa Katoro.
kupitia ile jezi.
Una deni lote.
Sawa, na deni bana, cha kumalizia hapo.
Ngoja sijamaliza. Hii jezi kama hii jezi ya tatu, nimeona Bayern ndo wanayo ile jezi yao ile jezi ile nyeusi ile.
Ya Bayern.
Ile jezi nyeusi uliona ile ya msimu uliopita. Ukiangalia quality material yake, ukiangalia designing yake, ni kama ile jezi ya Bayern Munich, ile jezi ile nyeusi ile. Na nimewahi kumuona Harry Kane imempendeza sana. Nimewahi kumuona Jamal Musiala imempendeza sana. Nimewahi kumuona Marco Olise imempendeza sana. Unanielewa vizuri? Ni jezi fulani hivi ambayo ukivaa kwanza hata ukilala usingizi ni kama vile unapulizwa na AC. Unashtuka. Unashtuka nini? Yaani jezi ya Yanga ile kuanzia jezi Ile mimi nitainunua ile.
unaisifia sana hii.
Yaani ile jezi ukilala hakuna haja ya kuwasha feni. Inakupepea na AC kwa sababu kuna, ukiangalia pembeni kuna vishimo shimo vidogo vinaingiza hewa vizuri sana. Kwa hiyo Yanga kudos, wamefanya comeback katika masuala ya jezi Yanga bana, msimu huu wamenyosha sana.
Sasa bana, kabla tujaondoka hapo.
Uende bana.
Na kabla hujamaliza ningeondoka, lakini wanasema ukimzungumza Kulwa huwezi kumwacha Doto. Bana, kwa mtazamo wako, mambo mengi yamekuwa yakiendelea katika mitandao ya kijamii baada ya jezi ya Yanga kutoka. Watu wanafananisha jezi ya Simba ya msimu huu na jezi ya Yanga. Wewe unazungumziaje kwa mtazamo wako namna ambavyo umeziona jezi hizi mbili? Nani katoa jezi kali sana? Maana hatuwezi kuwaacha Wanikulwa na Doto.
Ya, jezi zote ni kali. Jezi zote ni kali. Siwezi kusema jezi ya Simba ni mbaya, siwezi kusema jezi ya Yanga imezidiwa, sijui ya Simba imezidiwa na vitu kama hivyo. Wote wametoa jezi kali na ndio maana uliona jezi za Simba zilivyotoka. Pia niliwaambia jezi za Simba zimezingatia miiko na misingi yao. Kuna nyekundu, kuna nyeupe, lakini kuna ile ya tatu blue ya moto sana. Mimi nimeshavuka kwenye propaganda. Mimi ni mtu ambaye nimevuka kwenye propaganda.
Ndiyo.
Kwenye nyeusi nasema nyeusi, nyeupe nyeupe, kwa sababu hii ni biashara pia. Kumbuka hawa watu wa Zabuni wameweka hela nyingi sana. Yanga wameweka hela nyingi sana. Watu ambao wameweza kuchukua hiyo tenda ya kuuza jezi ni GSM. Simba ni Jerut ndio anafanya hiyo biashara. Sasa mimi kama mimi naangalia kwa jicho langu la kuona jezi. Kwanza naiona jezi ni kali sana. Ile nyekundu ina michirizi ukiangalia ni kama jezi moja walikuwa wanavaa wale Brentford ya Uingereza. Brentford umeona?
Nimeona.
Jezi ya Brentford si ina mistari mistari ile, imegawanywa gawanywa ndio kama Simba. Jezi ya Simba kali sana. Zote za Simba ni kali sana. Mimi nimeshavuka kwenye ule uchambuzi mandazi, ule uchambuzi wa kichawachawa. Eti kwamba ukisifia ya Yanga iponde ya Simba. Nafikiri ndio swali lako ambalo ulikuwa unaenda pia.
Mimi lengo langu kubwa nataka nijue tu kwa sababu Hakuna kitu hapana, mimi sijatumwa bwana.
umetumwa nyinyi?
Kitu bora lazima tukizungumze kitu bora.
Nisikilize sasa, lengo lako wewe ni nini? Lengo lako wewe ni nini?
Lengo langu ni kwamba leo niambie kwamba kati ya jezi ya Simba na Yanga namna ambavyo umeziona, kwa mfano jezi ya kwanza ya Yanga ya nyumbani na jezi ya Simba ya nyumbani, ipi jezi kali?
Zote kali, zote kali. Jezi za Simba na Yanga zote ni kali sana kwa sababu wamezingatia misingi na sijaona changamoto kwenye jezi zao, na ndio maana zote leo nimezisifia. Lakini biashara hii huwezi ukaponda jezi ya mtu fulani. Hawa watu wanatafuta pesa ili waendeshe vilabu vyao ili basi na wao pia maisha yao yaende. So mimi siwezi leo nikakanyaga jezi ya Simba nikaisifia Yanga.
Ukiambiwa leo wakuletee jezi moja kati ya hizi mbili, utapenda wakuletee jezi gani?
Navaa zote. Yaani mimi nitachukua ile ya blue ya Simba na ile nyeusi ya Yanga, ile ya dhahabu ya Yanga pamoja na ile ya blue ya Simba, kwa sababu ile ya blue ya Simba Ni neutral, unaweza ukaivaa popote. So utavaa hizo. Utavaa ile ya Simba ya blue, alafu utavaa ile nyeusi ya Yanga, ile ya tatu. Zote za tatu nitazivaa.
Ni siku nyingine nzuri na hii ni Masasi na mshindi wetu wa Toyota Harrier kutoka Royal Pass ya PMBet anatoka Mpeta huko Masasi, na tumemfuata kama ilivyo ada ama kama tunavyofanya kwa washindi wengine. Ni Bwana Mohamed Muhibu, tupo naye hapa ili tuweze kuzungumza naye, na safari hii ilikuwa ni ya kuja kumkabidhi gari yake aina ya Toyota Harrier kutoka Royal Win Pass ya PMBet. Bana, mambo vipi?
Fresh na
Tumekuja paka nyumbani.
Asante kwa kunifikia.
Tangu unaona kwenye website kumetangaza kwamba ni mshindi wa Toyota Harrier kutoka PMBet, ulijisikiaje kwanza ulipokeaje zile taarifa, lakini ulikuwa unaamini kama ushindi ni kweli?
Najisikia vizuri, ila imani ilikuwa ni asilimia 50 kwa 50 kwamba naweza kanifikia ama kutonifikia, ila nashukuru kwamba mmenifikia.
Ulivyopata habari za ushindi, kuna ndugu yoyote ulimwambia ama rafiki ama jirani?
Kiukweli sikumshirikisha mtu.
Umefahamu lini PMBet?
Inaweza ikafika miaka 4 sasa hivi.
Na unajishughulisha na nini sasa Bwana Mohamed?
Anajishughulisha na biashara.
Na una muda gani sasa toka umefahamu PMBet?
Kiukweli na muda mrefu, na kama miaka 4 hivi.
Michezo gani ambayo unaicheza zaidi ukiwa na PMBet?
Ni Aviator.
Kupitia tovuti ya pmbet.co.tz ama nyota 149 nyota 23 alama ya reli ni njia sahihi ya kwenda kwenye ushindi mkubwa. Lakini nikukumbushe tu Toyota Harrier bado zinatoka na Jetour Dashing imebaki moja kwenye msimu huu wa Royal Win Pass. Ukicheza zaidi kwa dau kuanzia shilingi 500, mshindi ajaye huenda akawa ni wewe. Na tumetembea mikoa mingi na huenda mkoa wako ukafuata baada ya ushindi huu.